So the Euros 2024 zinaendelea na so far nimekuwa nikiboeka sana na teams zile na respect. Kuna vile England imeniangusha, pia kuna vile France imeniangusha. Na this past weekend nilibaki nimeishia maside za Mic Cheque Studios, wako hizo maside za Nyari, nikapatana na Chaxi, Mwas na Maria, na ilibidi nibaki niwauliza like what are their predictions, nani anaenda kushinda hii Euros. But before nikwambie nani anaenda kushinda according to how, wacha nikukumbushe kuwa GoTV na show all games za Euros, na hizi games utazipata kwa package kama GoTV Plus, GoTV Max, GoTV Super na GoTV Super Plus. GoTV Plus ndio like unajua the most affordable, naipata na around 999 shillings, na hiyo pia inakuja na GoTV Stream. GoTV Stream iko kwa hizi packages zote. As long as uko na any GoTV subscription, na hiyo sasa unaweza baki umewatch game kwa phone yako na unaiwatch in HD. So yeah, ilibidi ni bonge nase waniambie nani wanafikiria naenda kushinda. Mi hii, kabla hii story yote ianze nilikuwa na hope sana na England, but after kuwatch vile England ina misbehave sioni vile kutaenda jo. Lakini usisahau Euros 2024, Euros ziko GoTV. Wacha tucheki kilasa walisema.
Niaje, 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 the Lord himself. So it means I know how the Euros is going to end. My team that I've selected as the make of all teams is France. Yay!
Le Coq Sportif.
Anyway, so far we are second in our group, out of 2 games, but it's just a slow start.
Yeah.
We are definitely winning the Euros. So Team France, oh yeah, Team Black. That's the blackest team in the Euros. So.
Okay. Okay, so away from politics tunajicalm down na entertainment. Na entertainment saa yenye inaendelea ni the Euros, Euros 2024.
Period. Mm-hmm.
So hii jazi ni gani?
Team Scotland, baby. We stay drippy all day, every day.
Okay.
Hey. But yes, I'm supporting Team Scotland, not because I want to. This is just for the pod's sake, but kwa roho, I'm Team Germany. But yes, Team Scotland is now number 3, Group A. But I have two guys who I think are going to win, either France or Germany. But I'm definitely rooting for Germany.
Okay.
But Team Scotland, we will put up a good fight. That's all I know. Losing in drip, baby. Losing in drip.
Niaje, niaje. So the Euros 2024 ziko hapa na zimetukeep preoccupied, si ndio?
Yeah.
So umekuwa ukifuatilia the tournament?
Yeah.
Okay.
Timu yenye na support ni France, na currently wako number 2 kwa group yao.
Okay.
Yeah.
Na unaona waki go far in the campaign ama?
Yeah.
Yeah.
Naona wanaweza make it for the finals.
Okay.
Yeah.
Biggest challenges ni nani so far? Apart from your team.
Za team ama especially Mbappe kuumia.
Yeah.
Na maybe creativity imepotea kidogo. But defensively wako sawa.
Okay. Okay.
Kante amerudi. Yeah, confirm.
Okay. Ni timu gani unaona ikikudisappoint?
England.
England.
Yeah.
Okay.
Yeah.
In a good way, inakaa kuchapa France kwenda kutake tournament ama imekuwa ikicheza vibaya?
Kucheza tu vibaya.
No.
Yeah.
Okay. Team ingine unaona ikichallenge for the title apart from your team?
Na venye Germany, Spain.
Ah.
Yeah.
Niaje, niaje na bonga naye?
Sawa sawa, mi ni Ryan na support England this time round.
Okay.
Najua a lot of people wana faith like in England na I think France pia because in the few matches wamekuwa wakicheza like last England wali draw I think, then France pia waka draw. But also we need to remember pia last time Croatia walikuwa wanacheza tu hivyo and they actually won. So yeah, I have faith in England. Acha tu tuone kile kitafanyika tu.
Okay.
Yeah.
Ni timu gani una watch out for isiwa disappoint?
Ile na watch out for.
Because hamwezi cheza final peke yenu.
Germany.
Germany.
I think pia watu wengi wanaona Germany because ndio wana host and I think they have something to prove. So yeah, Germany.